Kama ambavyo wenzetu walitangulia siku zilizopita wakasema kwamba tunaomba tukutembelee. Tunashukuru kwa kutukaribisha.
Na mimi nashukuru kwa kufika kwenu.
Asante sana.
Nadhani kweli tuko na ugeni wakanielezea, wakawa hujaamini tena, mbona juzi si majuzi akanifuatilia, nikamwambia mimi nilizungumza kwamba kwa sababu Jumapili mpaka Jumapili na tunataka iwe hivi, lakini Mungu kama hataki kwa hai, lakini kama Mwenyezi Mungu ametuweka hai. Kwa hiyo nashukuru kwamba mmefika na mmenikuta jamani, karibuni. Karibuni.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima, kwa sababu tujapanga muda mrefu na kisha Mungu ametujalia uzima tumeonana.
Bye. Na wana wetu. Naam, nikisha kushukuru.
Amina.
Sasa sana.
Sisi tumetokea huduma ya ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tuko pale juu kwenye mabati ya bluu.
napafahamu, napafahamu.
Unapafahamu eh? Sawa sawa. Leo tumeona tutembelee, tuna huduma kama hii kila mwezi ya kutembelea familia moja kwa mwezi, na ni huduma ya kupeleka tu upendo wa Mungu kwa watu wote.
Sawa.
Kwa hiyo hatuangalii tunaenda kwa nani, tunaenda kwa watu wote, sababu Mungu ni wa watu wote.
Wao watu naam.
Yeah. Na Mungu yeye ni pendo. Kwa hiyo kama Mungu ni pendo, na sisi wanadamu ambao tunasema kwamba tunampenda Mungu, hatuwezi kumpenda Mungu ambaye hatumuoni, ila tunampenda Mungu kupitia kupenda watu wake.
Naam. Sawa. Ndio maana.
Kwa hiyo tukasema familia ya Mzee Moshi, Ali Moshi, ndio familia ambayo tunaweza kuitembelea mwezi huu.
Bye. Naam.
Kwa hiyo kama watu wa ufalme wa Mungu au bonde la utukufu pale panaitwa, Mungu amekuchagua wewe.
Nashukuru sana. Bye. Nashukuru Mungu.
Ni upendeleo wa Mungu, ni kibali cha Mungu.
Namshukuru Mungu na nyinyi wote nakushukuruni kwa kweli.
Amina. Kwa hiyo tumefurahi na wote sisi hapa ni wana wa huduma ya ufalme, lakini pia tunashukuru kuiona familia yako.
Sawa kabisa.
Mama, asante kwa kutukaribisha. Asante sana. Asanteni watoto wazuri, sisi ni wageni wenu leo.
Naam.
Na basi baada ya kusema hayo, labda tu nimpe nafasi na kiongozi wetu ambaye ni mchungaji.
Oya, we Ali, Ali, njoo.
Yuko wake.
Twae bwana, mkaribisho.
Huyu ndo hali kachukua na sura yake kabisa.
Ah, hamna kitu humo.
Utelezi.
Hamna kitu humo.
Unaendaje sasa mpaka
Hilo bomu tu.
Basi nipe baba nafasi ya.
Mimi nashukuru mzee, nilikuwa namsikia mzee Ali Moshi.
Naam.
Kumbe nimemfahamu sasa.
Sawa kabisa.
Na kwenye kikao nilimuona siku ile pale.
Naam, hata nikakuona.
Okay.
Naam.
Basi nashukuru leo tuko kwenye mji wako. Tulisema pia ni vizuri kufahamiana. Kwa sababu sasa unajua sisi tumeingia huko, tumeingia kwenye mji wa watu, haya maeneo watu wapo.
Sawa. Naam.
Wenyewe.
Sawa.
Wakati mwingine unabisha tu hodi, unaingia tu mahali, sema kuta wazee wenyewe hao wana Mungu, wangekuwa wanasema watu gani wanakuja hao hata hawajatafuta sisi wenyeji hapa, tuwape hata ramani njia zipo hizi huku. Tunasikia kuna mitaa mingine ina makobra, ina manyoka.
Wa.
Sasa unabisha utagongwa na nyoka huko, sisi ndio tunajua hata nyoka wako. Lakini
Hapana, labda tu nikukatishe kauli hapo. Mimi nakumbuka mwanadamu, unavyomkuta mwanadamu mwenzako, yaani kama ni mwanadamu mwenzako, sawa, na utakavyoona kwamba hivi vikundi vyetu dunia vyote, baba yetu ni huyu, mama yetu ni huyu, unaona hiyo, bali kwamba ni majina ndio tofautisha. Na alafu sasa hivi unajua, sasa hivi kuna sijui tunasema sijui labda sasa hivi tuna roho tofauti, lakini haitakiwi tuwe na roho tofauti. Wewe utakapopotea mimi nikuelekeze, mimi nitakapopotea wewe unielekeze. Ndio njia za upendo. Kwa hiyo mimi nasema kwanza, karibu. Mimi ndio Bwana Ali Moshi, na mimi nampenda binadamu mwenzangu, na mimi ninavyompenda binadamu mwenzangu na najua kwamba yeye atanipenda, ila baadhi ya watu wapo watakiuka, lakini hawa tuwache kama walivyo. Lakini kwa kisheria binadamu shetani, sababu watoto wa baba moja mama moja. Kwa hiyo karibu.
Asante sana. Umeongea vitu ambavyo huwa tunaviongea hata sisi pale Bonde la Ufa. Kwamba sisi tunaamini kumpenda Mungu ni kumpenda mtu.
Sawa kabisa.
Na wewe umesema wewe unampenda binadamu mwenzako hata kama yeye kuna wengine anaweza asikupende. Wewe ukampende naye akupende, na tunafundishwa vile.
Sawa.
Hata yule asiyekupenda mpende.
Ndio maana yake.
Ukimpenda unampalia, Bwana Yesu alisema unampalia makaa ya mawe, makaa ya moto.
Ndio ya moto, naam. Sawa.
Kwa hiyo sisi kwetu hii Familia pia.
Ndio.
Sababu baada ya muda tutakuwa familia moja huku.
Sawa.
Wote tutakuwa familia moja.
Naam.
Lakini zaidi ya hivyo ni agizo pia Bwana wetu kwamba tupendane.
Right. Naam.
Ya, kwa hiyo sisi tunashukuru tumekuja na umetukaribisha, na sisi Bwana wetu alituambia wakiwakaribisha popote watakapowakaribisha waachieni amani.
Naam. Sawa kabisa.
Sema waachieni amani. Sema wasipowakaribisha basi nendeni mji mwingine.
Ndio manake.
Nendeni mji mwingine. Anasema miji iko mingi. Lakini tunashukuru hapa tumekaribishwa, na kwa sababu tumekaribishwa tunajisikia vizuri.
Right. Naam. Sawa kabisa.
Ya, tunajisikia vizuri kabisa. Na kama kuna kitu ambacho tunaweza kufanya, tunaagizwa tunapotembea kama hivi.
Naam.
Yesu alituambia kwamba ukikuta kuna wagonjwa wapozeni wagonjwa.
Ewa.
Aliwaambia hii, aliwaagiza wanafunzi, lakini ndio anatuagiza sisi, akasema mtakapoingia kwenye mji wowote mkikuta kuna, wakawakaribisha cha kwanza, lakini cha pili mkikuta kuna wagonjwa, akasema pozeni wagonjwa.
Ndio. Naam.
Yaani maana yake waombeeni. Tunaamini na zote tunaamini kwenye nguvu ya maombi.
Sawa.
Kwa hiyo kama kuna mgonjwa pia tuko tayari kumwombea kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaamini yeye pia atamponya. Lakini pia kama hakuna mgonjwa tunaacha amani, kwamba wanasema wazee kwamba mguu huu mguu ni wa amani huu.
Sawa kabisa. Naam, kabisa kabisa.
Na uache amani sasa ya Mungu kabisa.
Naam. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa ufupi leo hatuna mambo mengi sana, lakini pia mbali na hivyo tunafundishwa sisi na Bwana wetu kwamba tunaambiwa tusipende kwa neno tu, bali tupende kwa tendo.
Right. Sawa. Naam.
Bwana wetu Yesu alitufundisha hivi kwamba pendo lenu lisiwe la maneno tu, bali tupende kwa nini?
Sawa. Kwa tendo.
Kwa tendo pia.
Sawa.
Anasema huwezi ukikuta manake fanya kitu hata kama ni kidogo,
Ndio manake.
use mtu kidogo, kwamba inaonyesha kwamba unampenda. Kwa hiyo pia tume mbali na neno la Mungu, lakini mbali na pendo la Mungu pia tumekuja na zawadi.
Ewa.
Kwa hiyo naamini kwa sababu umeshatupokea sisi, na pia utapokea hata na kilichokuja nacho, kwa sababu unapenda boga, unapenda na ua lake.
Right. Na uwalaka.
Anasema mimi mwenyewe ni wakubwa, lakini vitu vyetu sasa tunaamini na kila ambacho tumebeba kitakuwa cha baraka na kitatuunganisha kama ndugu na kama familia.
Sawa kabisa. Naam. Ndio manake. Sawa.
Basi ni baadhi ya vitu. Basi vitu ambavyo tumeambatana navyo hapa, tunajua hapa kuna watoto.
Wanao.
Tulijaribu kwa sababu wote tuna nani, tulijaribu kuangalia kwamba kuna baadhi tutakuwa na watoto wanasoma labda, angalau tupate daftari, wataandika kidogo, watasema watakumbuka Mungu bonde la utukufu.
Ewa. Naam. Ewa.
Hapa kuna madaftari.
Nashukuru.
Sijui tukabidhi
Kaka moja.
haya, hebu shika nani? Kabidhi nani?
Na nashukuru.
Mwenyekiti tukabidhi hapo.
Mafuta ya kupaka, kiberiti,
Nashukuru Mungu atubariki.
Unapiga makofi. Pia kuna sabuni kufanya usafi.
sabuni hizo, na unga na mkatano na mchele unaweza kupata.
Chini.
Ya watoto hivi.
Na ngongona kama mfuko ya Blue Band kidogo.
Pia kuna bahasha kidogo. Mtu mzima anajua bahasha ina nini. Huyu ni mtu mzima huyu. Kidogo bahasha.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana.
Yote hii tunasema sisi ndio pendo letu la Yesu Kristo.
Sawa.
Sisi Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamwakilisha anatutaka tuishi hivi. Yaani haya ndiyo maisha ya Wakristo yanapaswa kuwa.
Kihamani.
Kwa huu ni mwanzo na Mungu atatusaidia tutaendelea kufanya vizuri. Na pia tunawakaribisha sana.
Alafu
Nisiniache kusema hivi.
Kwamba hapo bonde la utukufu kama ulivyosema ni majina, hapo ni nyumbani kwako mzee Moshi, Mama Moshi, pale ni nyumbani.
Naam. Na sawa.
Hata watoto wakija pale, aminini wako salama kabisa.
Sawa kabisa.
Kuna vitu vizuri watapata vya kuwasaidia kwenye maisha yao tu ya kawaida, kwenye makuzi yao ya shuleni, kwenye nini. Yaani muda wowote wewe ukisema usikia leo naenda bonde la utukufu, mtu asikuseme kwamba kafiri, hamna ukafiri, hakuna nini.
Kwa nini
Bonde la utukufu pale sisi tunafundishwa pendo la Mungu, hatuna cha ukafiri, hamna kitu chochote.
Labda tu nikukate kauli yako. Unajua kama nilichosema mwanzo kwamba kunatakiwa kwamba kuelewa. Na uelewe vipi? Kama nilivyotamka mwanzo, yani tulio duniani wote, baba yetu huyu, mama yetu huyu. Bali sioni sababu wewe ukawa Selemani, mimi nikawa na John, huyu akawa Juma, sioni sababu. Lakini ninavyofahamu sisi ni baba huyu, mama mmoja. Sasa kwa nini tujenge chuki tu, sijui tuangaliane nini, sijui mwingine akachukue machawi ni loge fulani anajivuna. Hivi wewe ukishamloga, labda ni mfano nimemloga huyu bwana ni kafa. Sasa mimi nitamilisi nini? Huyu mimi nikishamuua mimi nitamilisi nini? Sasa ile ni akili potofu. Mungu ametuagiza nendeni mkapendane. Patapotokea kikwazo kaeni muyamalize. Unaona hiyo? Lakini sasa watu wengine wanahisi vingine. Sasa kama nilichozungumza mwanzo, wale tuache kama walivyo. Ila we mbaya cheka naye, mzuri cheka naye. Wewe ukiwa umekubali kwamba mimi nitampenda mwanadamu mwenzangu, basi nenda na njia. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mimi tunashukuru kufika kunipa zawadi zenu, na nasema kwamba mimi ni mwanadamu, labda naweza nikakosea tofauti ya kibinadamu. Kwa yoyote, asiofu kuniita na kuja kunionya. Sawa? Asisite kuniita na kuja kunionya, kwa sababu sheria inatuambia kwamba hata kama ni baba yako amekosa, usisende kumshtaki, muite au nenda pale pale kazungumze naye, yakiisha yameisha. Lakini ukijenga chuki haupo kwenye upendo, manake umekiuka sheria. Sawa? Mimi ndugu zangu nasema pamoja. Kwa hiyo karibuni muda wote, saa yote. Ila ombi, iwapo kama nitakuwa nimekiuka kinyume cha mambo kwa yoyote tulio hapa, msihofu eti kwa sababu ule mzee siwezi nikamwita. Hapana, Mungu hakuagiza hivyo. Hata baba yako, babu yako akikosa, inatakiwa mnakwenda mnazungumza, mnamaliza. Hili ndio agizo, kwa sababu unapomaliza pale mmejenga upendo, na upendo ndio agizo la Mungu. Sasa wewe ukihofu kwamba mimi sijui namna gani, pale tutakosea. Mtoto mkanya baba, baba mkanya mtoto anapotokea makosa. Lakini sidhani, sitarajii, lakini ninazungumza na akiba.
Mimi nimesema maneno ya hekima kabisa ya mzee wetu hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa maneno hayo, na ningependa siku moja nikaona umetutembelea.
Pombe uzima
Nitafurahi sana, au mama au watoto pale.
Pombe uzima.
Tuko pale, tunakuwepo Jumatano, tunakuwepo Ijumaa, lakini pia tunakuwepo Jumapili.
Ewa.
Hapo ni nyumbani. Kwa maana hiyo tumekata ile pazia linalotutenga, tumeshalitoa.
Naam.
Na muda wowote karibu sana.
Alafu nilikuwa nimepata fununu moja, nasikia pale mpaka watu mnafundisha kushona. Nimepata taarifa
Sio hapo baba.
wapi? Kanisa lile kule.
Pale itakuja pale, kuna programs zinakuja, hizo zote zitakuwepo.
Maana nisikia.
Bado hatujaanza.
Maana kuna mtu jana kanidokeza nikamwambia, mara hiyo kabisa safi. Basi nasema unajua mwanzo mgumu, lakini ukianza kuinua mguu kwenda safari ndio naondoka hiyo. Kwa hiyo baadaye nimefikia hatua ile pale. Naona kila kitu kitanoga. Basi mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu, naam.
Asante sana mzee. Sasa ya
Labda kama kuna nyongeza.
Labda mi ningependa tu kwa sababu kama ulivyozungumzia kwamba ulisikia kwamba kuna tetesi fulani, bado tuna taasisi tofauti tofauti inaweza ikatokea pale, itakuwepo, sio kama itakuwa mna, itakuwepo.
Ewa. Sawa.
Kwa hiyo ujio wako kidogo tunapokaribisha, tunaweza tukapeana mawazo mawili matatu, inakuwa ni vyema zaidi tukaa pamoja na nani na kushirikiana katika upendo.
Ndio nitapopata. Sawa. Kwa sababu Ndio maana labda kabla wewe tunawaambia kwamba hivi, unajua usikatae, ukatae neno, lakini baadhi yetu wengine wanakataa, bwana ingia, mimi siji bwana. Sasa hiyo kuna nini? Fika kwanza unapolipata ile neno, ukiona hii kwangu haiendi, basi kataa. Sawa. Sasa mimi nasema kwamba Mungu kama atatujalia, ila kwa wiki hii kidogo zangu kanisani, mvua hii hapa sasa ndio tunakutia kutia mbegu chini. Kwa hiyo sasa huu unyevu tunataka tufukuze kidogo. Unajua ukishaweka mbegu chini kidogo naona unakuwa na imani. Kwa hiyo lakini kuanzia huko tunakokwenda kama ulivyokuwa kuanzia Jumatano na kwenda huko, naona somo kati ya siku wawili mmoja hapo atahudhuria.
Asante sana.
Tuko pamoja sana. Basi
Basi nataka
Labda kuna hitaji lolote wengine wanahitaji
labda kama mnahitaji lolote tushirikishe na kuomba.
alafu nataka nikueleze moja, nilikuwa nimelisahau. Umeniambia kwamba kama kuna mgonjwa tunamuombea. Sasa ninashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi hapa tuko vizuri sana.
Sawa. Sawa.
mama kama ana neno lolote.
Labda mama naye kama ana neno.
Amina. Na mimi hapo.
Mama yeye Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya huduma hii. Asante kwa ajili ya familia hii. Tunakushukuru kwa unyenyekevu ambao mzee huyu na familia hii wanao. Tukasema heri wapole, kwa sababu wapole watairithi nchi. Tunakushukuru kwa sababu umeweza kutimiza neno lako uliosema, enendeni kote mkahubiri injili ya upendo kwa kila aminiye. Tuko mahali hapa na tumefanya. Ukasema mliniona nikiwa sina nguo mkanipa nguo, mliniona nikiwa mahali fulani mkaja mkanisalimia, mkanijulia maendeleo. Ukasema mlipofanya vile kwa wale mliokuwa nao mlinifanyia mimi. Tunakushukuru kwa sababu kitendo cha kufanya chochote ulichofanya mahali hapa, maana yake tumekufanyia wewe. Tunaomba neno lako liendelee kufanya kazi kwenye maisha ya familia hii. Amani yako ambayo inapita akili za kibinadamu iendelee kuhifadhi familia hii na mji huu. Tunatamka tunaendelea waendelee kuwa na afya kama ambavyo tumewakuta, lakini wakawe na afya zaidi ya yote. Tunaomba neema ya wao kujua zaidi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana,